Ngoma imemalizika hivyo hapa Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga wameenjoy sana. Amani Kizinga huyo hapa na kibegi chake, sijajua kina nini, lakini bila shaka kwanza umeenjoy soka na aina ya matokeo ambayo leo mmeyapata kama wana Yanga.
Surprise! Bwana, surprise kwa goli la mama.
Goli la mama mitano tena.
Mitano tena. Unaona mama alivyopendeza na rangi yake ya kijani, rangi ya ukombozi wa nchi.
Anaonekana. Inaonekana
Nchi hii imekombolewa na Dar es Salaam Young Africans. Amini ninachokwambia.
historia hiyo.
Tutakwenda kwenye historia hapo baadaye. Yes. Tunafurahi.
Kinaashiria nini kwenye kile ambacho labda leo mmekipata, kwa maana goli tatu mkihesabu zile pesa za mama kwenye kila goli?
Yaani kweli hii ni ishara ya kwamba, kwanza niseme kitu kimoja, mimi nikiwa kama nahodha wa mashabiki Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, baada ya kukutana na Bakari Nondo Mwamnyeto ya alkaptano wetu, alisema kwamba kesho tunakwenda kuchukua pesa za mama. Kwa hiyo na wewe kama nahodha wa mashabiki unaweza ukaandaa kibegi kwa lengo la kujikusanyia pesa. Kwa hiyo kuna pesa za mama humu. Yes, za goli zote tatu ziko humu zimetulia safi. Naenda kuwagawia na makumbusho.
Goli tatu mnapata, lakini mnatanguliwa kufungwa. Pengine pressure kwanza ilikuwaje na kwa namna gani ulichokitarajia umekishuhudia kwenye mchezo husika, ugumu na urahisi?
Yaani kweli kwanza kwangu mimi sikuwa hata na pressure sana kwa sababu moja kati ya performance ambayo tuko nayo Dar es Salaam Young Africans. Niwashukuru kwanza viongozi wetu. Viongozi wetu Engineer Hersi pamoja na wakina Arafat Said na wengineo wote, umenielewa, wamefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa mno. Kazi ya kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans ambayo ilikuwa imeruhusu kidogo, kuhakikisha haraka iwezekanavyo inarudi kwenye spidi yake ile ile. Yanga ilikuwa na spidi. Yanga ilikuwa inakutana na watu kutoka sehemu mbalimbali na wafanye vibaya. Hasa imerudi. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa najua kabisa kwa goli ile wamepata, wametangulia. Hii ni baskeli ya miti wametangulia nayo. Yaani Mazembe walitangulia na walitangulia kuelekea kituoni, nauli tunazo sisi. Walitangulia kituoni, nauli tunazo sisi. Kwa hiyo sisi tumefika pale ndio tunawaongoza cha kufanya. Na leo tumecheza nyimbo zao. Walikuwa wanatupigia kule juu. Nimewaambia mashabiki wote, sisi Dar es Salaam Young Africans ni mfano wa kuigwa. Ni sisi ambao tunatakiwa kuwapenda hawa Wakongomani. Hatutampiga yeyote, tutampiga uwanjani. Na umeweza kuona wao walikuwa wanatupigia, tuwapongeze. Wamekuja na mavuvuzela yao na mabiti yao wametupigia. Nimewaambia sisi tangu tunazaliwa tunazisikia nyimbo za Kikongo. Wakati wao wanapiga yale mabiti, sisi tulikuwa tunacheza. Sisi hao ndege nini papa Tanzania na yo malamu, sisi tunacheza. Umeelewa bwana? Kwa tumecheza nyimbo za Kikongo. Hatukuwapiga, tumewapiga ndani ya uwanja. Yes.
Sawa sawa. Anafunga Mzize mbili, lakini pia Stephane Aziz Ki naye baada ya kutofunga kwenye mechi mbili tatu za kimataifa leo pia anafunga. Kwa namna gani umekoshwa na viwango vyao?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Yaani ujio wa German Machine aliwaweka chini wachezaji, akawaambia nataka kazi, sina superstar kwenye timu yangu, fanyeni kazi. Na amekuja kocha wa viungo, kocha ambaye wa kutengeneza fitness. Umeweza kuona kazi anayoifanya ni kubwa mno. Unaona wachezaji wetu viwango vyao vimerudi, fitness imerudi. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitegemea. Hii ndio Yanga ambayo ilikuwa inapandisha minara kwa kila anayekuja. Ni Yanga ambayo ilikuwa ina uwezo wa kumnyanyasa kila mtu. Hii ni Yanga ambayo wana Afrika Mashariki na Kati walituagiza kwamba, na waliongea na Engineer Hersi, ukiwa kama rais wa vilabu vyote barani Afrika, nenda katutengenezee timu ambayo itakuwa bora, timu ambayo itakwenda kuokoa mpira wa Afrika. Mpira huu, kombe ile ambalo liko kwenye mikono ya Waarabu. Nenda katengeneze timu ambayo itakwenda kunyofua ule mpira kutoka kwenye mikono ya watu weupe, kutoka kwenye mikono ya Waarabu. Lini watu weusi tutakwenda kumiliki mpira ule? Tutakwenda kumiliki vikombe vile. Unaweza ukaona ni kiasi gani wamekaa chini wakaumiza kichwa GSM, wakatengeneza timu iliyokuwa bora. Umeelewa? Kwa hii ndio Yanga ambayo itakwenda kuwaokoa watu wa Afrika Mashariki na Kati, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, hata wa Kongo pia wamefurahi, baadhi tunao wamefurahi. Unaweza ukaona watu wa Rwanda, Kenya, umeelewa? Kwangu mimi ni Yanga ambayo itakuja kuwa bora zaidi. Yes.
Sawa. Pengine asilimia zenu za kufuzu robo finali ni kama mnategemea matokeo fulani kwa timu nyingine ambazo zipo kwenye group lenu. Kwa namna gani inawapa pressure kama wana Yanga?
Hapana. Awali nilitangaza kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama nahodha. Tayari nimeshakaa mara nyingi nakutana na wachezaji mbalimbali. Na wanasema kabisa, Kizinga nenda kawaambie Watanzania, mashabiki zetu wasio na wasiwasi, tunakwenda kufanya balaa. Tumerudi, tumeamka kutoka usingizini. Bosi kalewa. Unajua mwanzo bosi alikuwa kalewa. Tumewapa pole Mazembe. Mlishindwa kuchukua pointi wakati tuko usingizini. Tumekwisha amka. Hamtachukua chochote hapa. Eh bwana, hamtapata chochote. Tayari tumeshaamka. Wewe hujawahi kusikia bosi kalewa, biashara ya 10,000 inauzwa 1000. Sasa bosi kashainuka, pombe zimekwisha. Huyu hapo. Umeelewa bwana? Kwa yoyote anayekuja atapigwa. Nilishawahi kuwapa hesabu, nikawaambia hesabu tulizokuwa nazo sisi Dar es Salaam Africans. Anakuja Mazembe mzembe tunampiga. Tunakwenda kukutana na ndugu zetu Al Hilal ya Sudani.
Tunawaambia hii nafasi mlikaa kwa bahati mbaya wakati sisi tukiwa tumelewa. Sasa hivi tumekwisha pona, tuko vizuri. Tunapiga. Umeelewa? Kwa hiyo hesabu ni kwamba tuna 4, tunakutana na Alan wa Salan wakati akishakuwa ameshinda. Akishinda akitoa sala atajua mwenyewe. Lakini tukikutana naye sisi tunampiga, tunamwambia hii nafasi ilikuwa ya kwetu lakini sio mbaya. Twenze tu. Wewe ni ndugu zetu. Umeona nyinyi ni ndugu zetu. Ibenge wewe rafiki yetu. Twende wote kwa tunakwenda robo, na tuliwaambia Watanzania, acheni dharau mpaka wachambuzi. Tuliwaambia wachambuzi wa mpira, hebu angalieni Yanga toka mwanzo ilikuwaje? Yanga hii ilikuwaje toka mwanzo? Ilikuwa vizuri, msiseme kwa mabaya. Umeelewa? Mpaka tukaanza kuumia sisi. Umeelewa bwana? Kitu kama hicho. Yaani siku ya leo mpaka nimetaka kulia nikawa nasema oh, wachambuzi ni wabaya sana. Walitaka kutukatisha tamaa. Oh, wachambuzi ni wabaya sana. Wametaka kutukatisha tamaa. Walisema Yanga hatoboi. Tunakwenda robo finali.
Kumbe timu nayo.
Ninayo. Hii timu ninayo. Hii timu na pointi yake moja inakwenda robo finali. Huko robo finali tutakwenda kujuana. Umeona kiwango cha Pacome Zouzoua? Pacome Zouzoua profesa hakupewa jina hilo bahati mbaya. Sasa hivi wachezaji wa Yanga wanalindwa. Hakuna mtu yote atakayesogelea. Wamewekewa onyo mishangazi. Tunataka tuwaulize wote. Wale wote mliokuwa mnambeza asisikii. Je, kaachana na Mobeto? Yuko naye hayuko naye? Mishangazi kaa mbali na wachezaji wetu. Mishangazi kaeni mbali na wachezaji wetu. Mishangazi, mama hawezi kutoa goli kwa wachezaji wetu. Nyinyi mishangazi mtuharibie. Tutadili na nyinyi. Wachezaji wako kwenye ulinzi mkali. Hakuna mtu yote atakayepitisha. Wanadua takriban milioni 800.
Bwana Amani Kizinga, shukrani sana.
Bana, asante sana.